Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiingereza linaitwa recidivism. Kiarabu wanasema al-audatu ila al-jarima. Wanafasiri kuwa ni ile tabia ya mtu mhalifu anapofanya uhalifu akaadhibiwa, kisha muda wake wa uhalifu ukaisha akaachiwa, akitoka anarudia tena uhalifu ule ule. Tabia hii ndio wanaoita recidivism. Haya anayaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa wale waliotumia muda wao vibaya ulimwenguni, kisha sasa wanaondoka duniani, wanamuomba Mwenyezi Mungu kama inawezekana warudishwe ili waje kufanya yale mazuri ambayo walikuwa wakiyajua hawakuyafanya. Sasa wapewe muda warudi waje kufanya. Jambo hilo Mwenyezi Mungu analisema kuwa haliwezekani. Katika Suratul Mu'minun aya ya 99 mpaka ya 100, Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu hawa kwamba mpaka mmoja wao anapofikiwa na dalili na alama na ishara za kifo, kwamba sasa hakuna namna nyingine, anaondoka duniani, anakufa, ndo husema, e Mola wangu, nirejeshe ili mimi nikafanye matendo mema katika yale niliyoyaacha. Inawezekana anatakiwa arejeshewe sehemu ya umri wake ili akirudi afanye mambo mema aliyoyawacha, au katika mali yake au chochote kile. Almuhimu, muda umekwisha, anaomba apewe muda kidogo arudi akafanye aliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ni maneno tu. Huyu akirudishwa duniani atarudi kufanya yale yale aliyokuwa akifanya. Na haya tunayo kwenye maisha yetu. Wakati mwingine unapatwa na maradhi, na maradhi yale yanakupelekea unampa ahadi Mwenyezi Mungu kwamba ukipona utamtumikia Mwenyezi Mungu katika jambo kadha. Wakati mwingine biashara zinaharibika kwa namna ambayo unampa ahadi Mwenyezi Mungu, lakini mambo yakikaa sawasawa, mara nyingi tunasahau, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Katika Suratul An'am aya ya 28, Mwenyezi Mungu analieleza jambo la namna hii kwa watu wa namna kama hii aliyowaambia innaha kalimatun huwa qailuha. Anasema hawa walau ruddu, lau kama ikikadiriwa wakarudishwa duniani, laadu limanuhu anhu, watarudi kwenye yale yale matendo yao ya maasi na mabaya na madhambi. Wa innahum lakadhibun, na hakika wao kwenye haya wanaoyasema wapewe muda, wakipewa muda watarudi, wanasema uongo tu. Tujikague vizuri sana. Inawezekana na sisi yako mambo yalitufika Tukasema na Mwenyezi Mungu kwa namna hii, na ikatokea muda ule ukawa upo tumepewa, tunatumiaje sasa hivi ili tusiwe kwenye kundi lile la wale wanaoitwa recidivist. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumar aya ya 8 anaielezea tabia hii kwa kusema, wa idha massa al-insana dhurrun daa rabbahu muniban ilayhi, mwanadamu huyu akipatwa na jambo lisilomfurahisha, maradhi, misiba, misukosuko katika kazi yake, mali yake, anasema humuomba Mola wake kwa unyenyekevu kabisa, na akiomba huweka na ahadi huko. Lakini Mwenyezi Mungu anasema akibadilishiwa huyo akapewa neema, nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, anasahau yale aliyokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu hapo kabla. Tujikague vizuri kwenye hali ambazo ziliwahi kututokea, kisha tukampa ahadi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatubadilishia hali zetu. Nini tunafanya katika kufanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia? Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun minas salihin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia mwanadamu anakuwa na majuto ya namna mbili. Majuto ya kwa nini hakuongeza kheri alizokuwa anafanya, na majuto ya kuto kufanya kheri. Na wao wakatuambia tujitahidi sana tuwe kwenye sehemu ya wale wanaojuta kwa nini hawakuongeza kheri, tusije tukawa kwenye sehemu ya wale wanaojuta kwa nini hawakufanya kheri, kwa sababu mlango wa kufanya kheri utakuwa umekwisha fungwa na hakuna kingine cha kufanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea majuto ya watu wa peponi, ndio yale majuto ya kutokuongeza kheri. Asema laisa yatahassaru ahlul janna ala shay'in, watu wa peponi hawatojuta kwa chochote, illa ala sa'atin, isipokuwa watakuwa wanajutia ile saa marrat bihim, iliyopita kwao, lam yadhkuru llaha azza wa jalla, ikawa hawakumtaja Mungu kwenye saa ile. Hicho ndo wao watakuwa wanajutia, majuto ya kutoongeza kheri, kwa sababu wao tayari walikuwa wanafanya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea majuto ya kutofanya kheri, ambayo hayo ni majuto mabaya sana. Katika Surat Al-Munafiqun aya ya 10 mpaka ya 11 anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toweni katika vile tulivyowaruzuku, mali, wakati, elimu, maarifa ulionayo, Toa katika njia ya kheri, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikwa na alama na dalili na ishara za kifo kwamba sasa anakufa, anaondoka ulimwenguni. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, wakati huo ndo aseme sasa kumwambia Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, lau ungenichelewesha kidogo na hiki kifo changu kuondoka dunia, naomba unicheleweshe. Fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka, wa akum mina salihin, na mimi niwe miongoni mwa watu wema. Majuto ya kutofanya kheri na kuomba upewe muda kidogo. Inawezekana muda kupewa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya inayofuata, walan yuakhir Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, wakati wake ukifika, hakuna tena. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ana habari juu ya yote mnayoyafanya. Sisi tukae kwenye majuto ya kutoongeza kheri, na tutajuaje hivyo? Ni kwa sisi kujikagua wenyewe, maisha unayoishi, kazi unayofanya, maneno unayosema, magrupu ulionayo. Sababu magrupu nayo yanachangia kwenye tabia ile ya recidivism. Anasema nikitoka hapa nitaacha. Yuko msikitini huyu, anasema baada ya leo sitojiunga tena, sitofanya tena zinaa, baada ya leo sitofanya tena dhulma na wizi. Lakini akitoka, kwa sababu anarudi kwenye grupu lile lile, anarudi kwenye mambo yale yale. Tujikague vizuri ili tuwe ni katika wenye kujuta kwa kutoongeza kheri, na kamwe isiwe kujuta kwa kutofanya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون.